Lody Music, kwanza umependeza sana bro.
Asante sana bro, asante sana.
Kuanzia juu mpaka chini ni kiasi gani pesa ambacho umecost?
Sijui kwa sababu kuna vitu hapa vya zamani, kuna vingine ndo vipya, kwa hiyo sijahesabu. Lakini tu kwa tulivyo sisi watu wa kimaskini, tumevunja kabati anasema. Yeah, man.
Okay, umekuja kwenye show kubwa na unaweza kutuambia pia ukaribu wako na Baba Levo, the way alivyo ku approach mpaka umekuja kwenye show yake.
Baba Levo mimi na ukaribu naye mkubwa sana kwa sababu kwanza ni mtu ambaye nawasiliana naye mara nyingi sana na ana appreciate kipaji changu, ni mtu ambaye wasanii wake wa kike alishawahi kuandikia ngoma. Kwa hiyo sio mara ya kwanza labda mimi Baba Levo madili yakitokea kuniweka kwenye dili kama hizi. Ni mara nyingi, ni kwa sababu ana appreciate talent yangu na mimi namshukuru sana. Ni mtu ambaye namkubali pia kwa sababu tunaona mitikasi yake, Mungu anamsaidia kila siku. Alhamdulillah mambo yanaenda vizuri kama sisi vijana tunavyotakiwa kupambana, basi ndio hivyo, karibu wetu upo vizuri sana mimi na yeye, sisi wana sana.
Kwenye maokoto vipi anatoa?
Ndio maana niko hapa kaka. Mimi siwezi kwenda sehemu bila maokoto.
Hivi kwa Lody Music akichukuliwa mfano labda na promoter kibongo bongo hapa anataka kupiga show. Kwa kweli unaanza kulipa yani gharama yani za show hapa Tanzania ni kiasi gani cha pesa mpaka wakuchukue?
Hiyo kazi ya uongozi ya mi uongozi wangu ni watu ambao nimeanza nao from the scratch. Kwa hiyo mpaka wanakubali show, najua kabisa wenyewe wamekaa chini wameona kabisa kwamba tuna deserve kupata ile hela kwa sababu show pia zinategemeana, unajua. Ya, kuna sehemu unafanya price hii, kuna sehemu unafanya price hii. Yeah.
Kwa milioni 10 tushafika?
Milioni 10 bado.
Bado hujafika. Okay.
Lody Music, natamani kujua wasanii wakubwa wamekuwa wakikusifia sana the way ambavyo umekuwa ukifanya vizuri sana.
Yeah.
Labda utofauti wako wa kuwa kama solo artist na wasanii ambao tayari wapo kwenye management kama WCB upoje yani? Changamoto iko wapi kama msanii ambao unafanya wewe kama?
Changamoto zipo, unajua kwa sababu muziki sasa hivi unahitaji pesa sana, investment ya kutosha ili usogee. Ndio maana una muda mwingine mtu anasema kwamba unaweza kukuta kuna mtu anaimba sana, watu wanamsifia dogo na talent, lakini mchawi investment. Kwa hiyo tunajua kabisa ukiwa kwenye label investment inabidi iwe ya kutosha. Na ndio maana watu hata machupa yanatoka kwa muda ambao wao wanataka bwana tunaenda kushoot asubuhi, chupa itoke jioni, inafanyika hivyo, inafanyika. Kwa hiyo tofauti na nikiwa mimi kama mimi hela yangu inajigawa sana, unajua mara upeleke huku upeleke huku mwenyewe hustle. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, mahitaji yanakidhi kila siku, Mwenyezi Mungu anajalia kwa sababu hela tunapata, sio kwamba hela tupate, hela tunapata hizo hizo ambazo lakini zamani tulikuwa hatuna hizo, sasa hivi Mungu ametujalia tunazipata. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tumetoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine. Kwa niseme tu kwamba ukiwa kwenye management kuna advantages zake na disadvantage. Kila kitu kina advantage na disadvantage, hata ukiwa haupo kwenye management hivyo hivyo. Kwa nafasi ambayo niliopo as a solo artist, nyie mmeniona ninavyoanza mpaka sasa hivi nilipofika, kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo ameniweka sasa.
Tunapozungumzia Lody Music ni kati ya wanamuziki ambao wanajua kuandika. Kwa kweli kwa mwaka huu ni msanii gani ambaye umesha kumwandikia na ngoma ikawa hit song?
Kwa mwaka huu nadhani nimeandika poa tu ya Nandy na Maua Sama. Yaani hii hadi sasa hivi inafanya vizuri. Umeona ilifika hadi namba 1 trending.
Yes.
Sasa hivi ipo namba 3. Kwa hiyo inafanya vizuri kwenye platform zingine pia. Kwa hiyo najivunia. Yeah.
Unajivunia ndio kuandika ngoma, lakini kwenye malipo ipo vipi? Na pia kutoa shout out kwa wasanii wale, kwako wewe unafikiri labda washatoa shout out, na pia kwenye mtonyo mnagawana vipi?
Kila kitu kiko sawa, ndio maana yani mimi sifanyi kazi ikiwa kazi ya kubabaisha.
Kiwana au
Ya hamna, yani kazi ikiwa unajua mtu anaweza kawa mwanao lakini kazi isiwe ya kubabaisha. Kwa kama Maua Sama na Nandy ilikuwa vizuri, mimi tumelipana vizuri, lakini pia kwenye kunipa shout out, amenipa shout out ngoma ilivyotoka tu. Mwenyewe mmeona istukizi hivyo. Shout out kwake pia. Kwa inanilipa, yani kitu ambacho nakifanya kinanilipa, ndio maana mimi pia mpaka leo na watu wananiona hivi. Yeah.
Labda msha kuzungumza labda kutoa ngoma ya pamoja Maua Sama pamoja na Nandy.
Aya, na ngoma na Maua Sama, na ngoma na Nandy, na ngoma na wasanii wengi sana kwa sababu tunafanya album tangu mwaka jana. Hata mwaka jana ilitakiwa itoke, lakini nadhani inabidi niwape watu kitu kizuri na kitu cha tofauti, unique, unajua. Kwa hiyo tunaendelea kupambana. Hao wote waliowataja wapo kwenye albamu yangu na nashukuru mimi Mwenyezi Mungu, Mungu amenisaidia. Wasanii nikiwa na wahitaji kwenye collab yangu waga mara nyingi hawasiti. Ni mradi nimetuma kazi nzuri basi.
Na pia kwenye nyimbo zako Tumeona kuna sasa hivi kuna nyimbo tofauti tofauti ambazo wasanii wanatoa labda kama mapiano na kuna ladha zingine za nyimbo tofauti tofauti. Kwa kweli kwenye albamu yako kutakuwa na ladha tofauti tofauti?
Ya, zipo kama nilivyosema kwamba ni kitu fulani unique, zipo yani nyimbo zina ladha tofauti tofauti, naita mianja tofauti tofauti. Ya, kwa hiyo watu wataona
Collaboration nje ya nchi.
pia, wataziona pia watu, sababu nawasiliana nao watu.
Lody Music ni msanii ambao umekuwa ukifuatiliwa sana na watu wengi, na this time kwamba kuna video ambayo imeachiwa Diamond Platnumz pamoja na Jason Derulo.
Yeah.
Tumefanya exclusive interview na Mwijaku, anasema kwamba ni video ya kawaida sana.
Yeah.
Maybe labda kama msanii, ngoma ya Diamond imeleta mchango gani sana kwenye industry ya Bongo Flava mpaka kwa sasa hivi ambapo tunazungumza?
Kwa kweli mimi kitu ambacho sijawahi kukifanya lazima mimi nikisifie kikiwa kizuri ambacho kimepita kazi zangu. Mimi sijawahi kushuti kama alivyoshuti brother vile. Kwa hiyo actually lazima niseme video ni kali. Video ni kali, ukiangalia gharama pia ni nyingi ambazo zimetumika. Sijui sasa kuhusu yeye Mwijaku ni Mwijaku, mimi ni Lody. Kwa hiyo mimi kama Lody nasema kwamba tuseme we were out of expectations. Yani mimi imeni surprise kwa kweli. Mimi kwa jana usiku nilikuwa na safarini ninakuja Dar. Kwa hiyo video nilikuwa nimeiona nikiwa safarini. So nice video.
Kwa kumalizia, umejiandaa vipi na
Yeah, man.
Show ya ndani.
stage ya Seven Comedy kwa siku ya leo?
Nimejiandaa vizuri sana actually kwa sababu hatujapigiwa simu kwa kukurupusha. Kwa hiyo nimejiandaa na nadhani ni taarifa ambayo nimepewa wiki mbili nyuma. Kwa hiyo watu wategemee kitu kizuri na nyie pia mtegemee kitu kizuri. Inshallah Mungu ajalie jambo letu lianze vizuri pia liishe vizuri. Mambo yaendelee.
Okay, shukrani.
Thank you. Nadhani inabidi niwape watu kitu kizuri na kitu cha tofauti unique, unajua. Kwa hiyo tunaendelea kupambana. Hao wote waliowataja wapo kwenye albamu yangu na nashukuru mimi Mwenyezi Mungu amenisaidia wasanii nikiwa na wahitaji kwenye collab yangu waga mara nyingi hawasiti. Imradi nimetuma kazi nzuri basi.
Na pia kwenye nyimbo zako tumeona kuna sasa hivi kuna nyimbo tofauti tofauti ambazo wasanii wanatoa labda kama mapiano na kuna ladha zingine za nyimbo tofauti tofauti. Kwa kweli kwenye albamu yako kutakuwa na ladha tofauti tofauti?
Ya, zipo kama nilivyosema kwamba ni kitu fulani unique, zipo yani nyimbo zina ladha tofauti tofauti, naita mianja tofauti tofauti. Ya, kwa hiyo watu wataona
Collaboration nje ya nchi.
pia, wataziona pia watu, sababu nawasiliana nao watu.
Lody Music ni msanii ambao umekuwa ukifuatiliwa sana na watu wengi, na this time kwamba kuna video ambayo imeachiwa Diamond Platnumz pamoja na Jason Derulo.
Yeah.
Tumefanya exclusive interview na Mwijaku, anasema kwamba ni video ya kawaida sana.
Yeah.
Maybe labda kama msanii, ngoma ya Diamond imeleta mchango gani sana kwenye industry ya Bongo Flava mpaka kwa sasa hivi ambapo tunazungumza?
Kwa kweli mimi kitu ambacho sijawahi kukifanya lazima mimi nikisifie kikiwa kizuri ambacho kimepita kazi zangu. Mimi sijawahi kushuti kama alivyoshuti brother vile. Kwa hiyo actually lazima niseme video ni kali. Video ni kali, ukiangalia gharama pia ni nyingi ambazo zimetumika. Sijui sasa kuhusu yeye Mwijaku ni Mwijaku, mimi ni Lody. Kwa hiyo mimi kama Lody nasema kwamba tuseme we were out of expectations. Yani mimi imeni surprise kwa kweli. Mimi kwa jana usiku nilikuwa na safarini ninakuja Dar. Kwa hiyo video nilikuwa nimeiona nikiwa safarini. So nice video.
Kwa kumalizia,
Yeah, man.
umejiandaa vipi na stage ya Seven Comedy kwa siku ya leo?
Show ya ndani.
Nimejiandaa vizuri sana actually kwa sababu hatujapigiwa simu kwa kukurupusha. Kwa hiyo nimejiandaa na nadhani ni taarifa ambayo nimepewa wiki mbili nyuma. Kwa hiyo watu wategemee kitu kizuri na nyie pia mtegemee kitu kizuri. Inshallah Mungu ajalie jambo letu lianze vizuri pia liishe vizuri. Mambo yaendelee.
Okay, shukrani.
Thank you.